Madaktari hawa wanatembea nchi nzima. Kwa hiyo nasi Wanamtwara tukiwa sehemu ya nchi hii, Mheshimiwa Rais ameona ni vema pia na sisi tukasogezewa huduma hii ya za kibingwa kutoka kwa madaktari bingwa wabobezi katika magonjwa mbalimbali ambayo yapo katika jamii zetu. Na sote tumejitokeza, naamini kwamba tuna changamoto za hapa na pale za afya, na jinsi ilivyo madaktari bingwa wapo hapa, wamekuja, watatuhudumia vizuri, tujieleze vizuri. Amesema hapa mwenyekiti wa bodi, mweleze vizuri daktari. Utakavyojieleza vizuri ndivyo namna ambavyo ataweza kugundua tatizo lako haraka na kuweza kujua ni nini au tiba ya namna gani wewe unastahili kuipata. Usije hapo ukaanza kusema mimi naumwa kitu fulani, yani ukataja ugonjwa ambapo pengine bado hujapata vipimo. Lakini naamini hapa kuna wengine tayari mlishapata vipimo, mnatambua changamoto ambazo mko nazo. Lakini kufikia huduma hizi, kupata madaktari bingwa wa magonjwa ambayo mnayo, mlikuwa mjaipata. Mheshimiwa Rais, hajali ni sehemu gani, upo wapi, na wewe wa dini gani, chama gani, Mheshimiwa Rais wote anataka tukiwa ni wananchi wake, anataka tupate huduma hizi za afya na hasa kutoka kwa madaktari wetu bingwa. Naomba tuchukue fursa hii sote kwa pamoja tuwakaribishe madaktari wetu hawa kwa makofi mengi sana, ndugu zangu. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwa moyo wa dhati kabisa madaktari wetu hawa bingwa kutoka mpango wa madaktari bingwa wa Samia, mpango unaotekelezwa kwa maono na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za afya bila kujali mahala alipo. Ndugu zangu madaktari bingwa, karibuni sana Mtwara. Naomba msimame kwa mara nyingine tena, wananchi wetu waweze kuwaona. Hii ndio kundi ambalo limekuja, litakuwa nasi kwa muda wote. Naomba kwa mara nyingine tena tuwapigie makofi kwa sababu wamekuja kwa ajili yetu. Asanteni sana kwa kuja na naomba tukae. Huduma hizi kwa gharama nafuu kabisa ambazo ungeenda sehemu nyingine gharama zake ni changamoto, na labda wakati mwingine ukiwa na bima, na wakati mwingine unashindwa kuzifikia huduma hizi kwa sababu ya gharama kubwa kwenye hospitali mengine. Lakini ukija kwenye hospitali za serikali bado Mheshimiwa Rais wamefanya vizuri na gharama hizi zimekuwa nafuu, na ndio maana wakati mwingine tunaletewa madaktari hawa bingwa kutoka maeneo mbalimbali. Wao badala kuwafuata waliko katika mahospitali yao ya kibingwa, wanaamua kutufuata sisi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tuwashukuru sana madaktari wetu kwa kuwa na moyo wa dhati na kwa kuwa tayari kutuhudumia. Ndugu zangu, ni matumaini yangu kwamba huduma hizi zitawafikia wananchi wengi na zitaleta afueni na faraja kwa familia nyingi ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zina tafakari namna gani zinaweza zikahudumia watu waliko katika familia ambao wana changamoto za afya.